Naam, karibu kwenye Mizizi ya Habari. Langu jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara ni Janet Nyaboke. Hukumu ya kwanza tangu kukamatwa kwa washukiwa wa kashfa ya NYS awamu ya kwanza mwaka 2016 imefanywa huku Selesio Karanja ambaye alikuwa msaidizi katika sekta ya ugavi akipigwa faini ya shilingi milioni 4, la sivyo atafungwa miaka 4 jela. Lawrence Mugambi ambaye ni hakimu mkuu alimpata Karanja na hatia ya kupata zabuni ya shilingi milioni 47.6 kimakosa na kwa njia ya mkato. Karanja alishtakiwa kwa kuweka jina la kampuni ya Dama Services katika orodha ya kampuni zilizopewa zabuni ilhali haikuwa imeidhinishwa. Wengine wote walioshtakiwa katika kashfa ya NYS awamu ya kwanza waliwachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi.